Maisha yangu baada ya kifo sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo rafiki yangu James alikuwa amebebwa na wale watu na kupelekwa kwenye ile beseni lililokuwa na damu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 6. Walipomfikisha tu pale, walimvua nguo zake zote na kisha wakamtumbukiza ndani ya kile chombo kilichokuwa kimejaa damu. Na baada ya kufanywa vile, jamii nzima ya wale watu walianza kushangilia huku wakiwa wanapiga vigelegele na kunyanyua mikuki yao hewani. Walimtoa ndani ya zile damu akiwa katapakaa damu mwili mzima huku akiwa anaendelea kupiga kelele kuomba msaada. Jamani, naenda kufa. Naenda kufa hivi hivi najiona. Stani, naomba ufanye chochote. Alikuwa analalamika sana na kisha wakamlaza juu ya meza kubwa iliyokuwepo mbele yao. Nilibaki nikiwa naangalia kinachotaka kutokea mbele ya macho yangu huku James akiwa anaendelea kulia hadi nikawa namhurumia. Alikuwa analia tu James. Walimlaza kifudifudi na kisha wakamkamata shingo yake. Kabla hata hajazungumza chochote, mmoja wao akanyanyua mkono wake aliyokuwa ameushika nondo, akaishusha shingoni mwa James aliyekuwa ameisha kunyanyua mkono wake wa kushoto huku akiwa anayatoa macho bila kuzungumza jambo lolote. Wakiwa bado wamemshikilia, James alikuwa anahangaika kwa uchungu wa kutokwa na roho. Pokee mwanao. Niliomba dua huku nikiwa napiga njia ya msalaba na hofu kubwa ikianza kutanda katika moyo wangu. Nilikuwa nawaza na kujua kwamba kile ndicho kitakachofuata kwangu pia. Maana Waswahili wanasema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa basi zako tia maji. Lakini kwangu nikajisemea moyoni kwamba leo siwezi kunyolewa, nafuga rasta. Nilifumba macho yangu huku nikiwa naomba dua na sala yangu ya mwisho. Lakini nilipofungua macho niliona mwili wa James ukiwekwa karibu na kile chombo wakikinga damu yake ingie kwenye kile chombo. Walipoona damu imekata, wakamkamata na kisha kuanza kumfunga mnyororo kwenye miguu yake, na kisha wakaanza kumvuta juu ili wamning'inize. Na nilipomwangalia James, alikuwa bado ameyatoa macho yake akiniangalia huku akiwa tayari amekata roho. Walipomweka katika kipimo walichokuwa wanakitaka wao, mara wakaanza kukamata visu vyao na kuanza kumchuna ngozi taratibu. Walikuwa wakinifanya niatoe macho yangu kwa kutoamini kile ambacho nilikuwa nakiona. Walipomaliza kumchuna ngozi, wakampasua tumboni na kisha wakaanza kutoa viungo vyote vilivyomo tumboni mwake na kuviweka kwenye chombo maalum, na kisha wakaanza kugawana mmoja mmoja huku wakianza kutafuna vikiwa vibichi. Hivi hawa watu ni watu aina gani? Nilijiuliza mwenyewe huku nikiwa na ukunjo uso wangu kwa kuhisi kinyaa na kutoamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Mara nikahisi kwamba na mimi nanyanyuliwa na chuma huku nikiwa nasukuma kuelekea mbele. Nilisimama na kisha nikaanza kusogea taratibu huku moyoni nikiwa nawaza na kuomba dua ya kuepukana na kikombe cha adhabu nilichokuwa nikikiona. Nilikuwa na hofu kubwa sana katika moyo wangu, lakini nilikuwa sihitaji kuwaonyesha kwamba nilikuwa na hofu, kwa sababu kama ningewaonyesha wangetumia udhaifu wangu na kuniangamiza kirahisi kama walivyomfanya James. Wakaanza kunivua nguo zangu zote, na kisha kilichofuata ilikuwa ni kuniloweka kwenye damu. Mwili mzima nilitapakaa damu huku nikiwa najihisi kichefuchefu sana hadi nikajikuta natapika. E Mungu, naomba unipokee mwanao, maana naelekea kufa tena kwa mara nyingine. Nilizungumza vile huku nikiwa nasogezwa kwenye ile meza na kulazwa huku nikiwa nashikiliwa kwa nguvu zote. Nilishindwa kabisa kuangalia kilichokuwa kinaendelea. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona yule jamaa akinyanyua nondo hewani ili anichome shingoni. Nilifumba macho huku nikiwa nazisikia sauti za wale watu zikiendelea kupiga kelele wakishangilia, lakini nilikuwa bado nimefumba macho. Nikasikia watu wote wamekaa kimya na utulivu ukatawala huku kikifuatiwa na kishindo cha mtu akiwa anaanguka chini. Ikanibidi nifumbue macho yangu naweze kuona kilichokuwa kimejiri. Sikuamini kabisa macho yangu nilipomwona yule jamaa aliyetaka kunichoma na nondo. Alikuwa chini na mshale ukiwa umekita kifuani mwake. Mara fujo zikaanza, watu walikuwa wanapita huku na kule wakijaribu kuokoa uhai wao. Ndipo na mimi nilipoachiwa huku bado nikiwa na damu zangu mwili mzima, tena nilikuwa uchi wa mnyama kabisa.
Bado nilikuwa najiuliza kitu gani kinaendelea. Ghafla nikaanza kuona askari wale jeshi ambalo tulikuwa nalo kwenye msafara tuliopotezana. Na ilikuwa na mara baada ya mimi na wenzangu kutumbukia kwenye shimo la shetani mwekundu. Nilipoona vile, sikutaka tena kulaza damu yangu. Ikanibidi niwahi nondo moja iliyokuwepo pembeni yangu, kwa nikiwa naanza kumkita mmoja baada ya mwingine na kukimbilia walipo wale askari. Kabla sijawafikia, nilipotupa jicho kulia nikakutana na nguo zangu. Ikanibidi nizipitie haraka haraka na kukimbia nazo kwenda kwenye msafara wangu. Mkamateni huyo Stanislaus. Ilisikika sauti ya kufoka toka kwa yule mkuu wa kikosi aliyenitoa kwenye kile chumba chenye giza katika ule ukuta. Haikupita muda nikawa nimekamatwa na kisha nikafungwa mikono yangu nikiwa vile vile uchi wa mnyama, huku mwili mzima ukiwa umetapakaa damu. Vita iliendelea kwa muda wa nusu saa hadi walipofanikiwa kuwamaliza wale watu wote. Wote pita kila sehemu, kagueni, na naomba muhakikishe kwamba kuna kiumbe kinachobakia katika himaya hii. Mkuu wa msafara alizungumza kwa sauti huku akiwa anashuka juu ya farasi wake na kuja kusimama mbele yangu. Mfungueni kamba, alizungumza kwa akiwa ananiangalia usoni. Haraka haraka wakanifungua, lakini walipomaliza tu kunifungua akanishushia ngumi nzito ya usoni iliyonipelekea mpaka chini. Kabla sijajiandaa kunyanyuka, alikuja akanishika shingoni na kuanza kuniburuza huku nikiwa uchi wa mnyama. Akaniburuza mpaka kwenye kisima cha maji kilichojengewa vizuri, lakini kilikuwa kimeota majani juu yake. Akanikandamiza ndani ya maji kichwa changu. Ukija kujaribu tena kufanya ulichojaribu kufanya kule jangwani na kutaka kutoroka na wenzako, nitakuua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Alizungumza vile huku akiwa ananipiga kofi kisogoni na kusimama. Oga haraka na kisha uvae nguo zako. Nilianza kujisafisha mwili wangu huku nikiwa ndani ya kile kisima mpaka nilipomaliza, na kisha nikaziendea nguo zangu na kuzivaa. Tulikaa kwenye ule mji takriban masaa kama matatu tukisubiria askari wamalize kufanya ukaguzi. Na walipomaliza tu ukaguzi, safari iliendelea kupelekwa makao makuu ya mji wa wachawi. Safari yetu iliendelea huku njiani tukiwa tunaendelea kupelekeshwa na wale askari. Tulikuwa tunakutana na maswaibu mbalimbali ya vitu vya kutisha na wachawi wa kila aina. Tulipokaribia kwenye mlima mmoja uliokuwa unaoita mlima wa miujiza, msafara ulisimamishwa na mkuu wa msafara, na kisha akashuka kwenye farasi wake na kuja moja kwa moja hadi kwangu. Kutokana na kosa ulilolifanya na kusababisha wenzako wanne ambao tuliambiwa tuwafikishe salama kupoteza maisha yao, na kupa adhabu ya kukatiza kwenye huu mlima wa miujiza, na kisha utatukuta mbele ya safari. Alizungumza vile huku akiwa ananinyosha mkono kuashiria naweza kuanza safari. Na muda ule ule jua nalo lilikuwa likiendelea kuchwea, maana ilikuwa ni majira ya jioni sana. Nilimwangalia usoni na kisha nikaanza mdogo mdogo kufuata njia niliyokuwa nimeelekezwa. Nilimwangalia usoni kisha nikaanza mdogo mdogo kufuata njia niliyokuwa nimeelekezwa, huku yule mkuu akinisindikiza kwa maneno. Ukifanikiwa kupita salama utatukuta mbele, lakini usipofanikiwa nafikiri ndio utakuwa ni mwisho wa maisha yako. Alizungumza vile huku akiwa anapanda farasi wake na kuamrisha msafara uendelee na safari yake wakiuzunguka mlima, na mimi nikawa nimeanza safari ya kukatiza katikati ya ule mlima. Mungu yuko na mimi, nami nitashinda huu mtihani. Nilizungumza vile huku nikiwa najipa moyo. Kiza nacho kilianza kuingia kwa kasi ya ajabu, kwani sijui kabisa nitaweza kuukabili vipi usiku ule uliojawa na baridi kali. Nilijaribu kujikongoja taratibu mpaka nilipofika eneo lililokuwa na kijumba kimoja kidogo kilichokuwa kina kiginga cha moto kwa nje, huku baridi ikinipiga ikiambatana na upepo uliovuma kwa kasi aina yake. Nilibisha hodi, lakini hakuna aliyekuwa amenijibu, maana palikuwa kimya sana. Hivi kuna mtu anaishi hapa kweli? Niliendelea kujiuliza maswali huku nikiwa nawaza kama kuna mtu anaishi hapo, basi nani aliyekuwa amewasha moto ule? Nilipokuwa naendelea kujiuliza maswali hayo huku nikiwa mbele ya ile nyumba, nilishtukia mtu akanigusa nyuma yangu. Nilishtuka sana. Niligeuka kwa kasi. Bila kutarajia nilikutana na bibi kizee aliyepinda mgongo na akitembelea fimbo iliyokuwa juu kama ina matawi ya miti mitatu. Nikusaidie nini mjukuu wangu? Akaniuliza kwa sauti ya kizee iliyoashiria amechoka sana na alikuwa na umri mrefu sana. Kabla sijamjibu chochote, nilimwangalia kwa makini sana. Ndani ya dakika chache nikajikuta tayari nishamchunguza kila kiungo katika mwili wake. Alikuwa ni bibi kizee aliyechoka sana, na nilipomwangalia usoni niligundua kwamba jicho lake moja ni bovu na la pili alilokuwa anatumia kuangalia lilikuwa na rangi nyekundu.
Lakini pia mikono yake ilikuwa na vidole vitatu vitatu. Niliposhusha macho yangu chini, niligundua kwamba miguu yake haiko sawa sawa na binadamu wa kawaida. Yaani yeye miguu yote alikuwa na vidole viwili tu, yaani kidole gumba, na vidole vingine vilivyokuwa vimebakia vilikuwa vimeungana na kutengeneza kidole kimoja kikubwa. Shikamoo bibi, nilimjibu kwa salamu, lakini hakuitikia, na tukabaki tu tunaangaliana bila kuzungumza chochote. Nilijikuta akili yangu ikifanya kazi haraka haraka na kumjibu swali lake. Nimepotea njia bibi, na ndio maana nimejikuta niko hapa. Nilimjibu vile huku nikiwa najikunyata na baridi kali. Mbona hiyo sio shida yako iliyokuleta hapa? Alizungumza vile huku akiwa ananipita mbele yangu na kunipa mgongo. Hapana bibi, nilimjibu vile huku nikiwa najiumauma, lakini yule bibi aligeuka kwa kasi aina yake, akaninyoshia fimbo yake iliyotoa mwanga mkali uliokuja moja kwa moja kifuani kwangu na kunipelekea hadi chini. Nikiwa bado nimejilaza pale chini, nikiwa najiuliza nimepatwa na kitu gani, ghafla yule bibi alikuja kwa kasi hadi nilipokuwa na kisha akasimama juu yangu akiwa anaelea angani. Simama, nadhani umekipata ulichokuwa unakihitaji, alizungumza vile kwa akiwa anafoka, na kisha akapotea kabisa nisimuone. Nilikurupuka huko nikiwa najaribu kuangaza angaza kila kona kama naweza kumuona yule bibi, lakini sikufanikiwa kabisa kumuona. Nilipojishika mwilini mwangu nilijihisi kwamba na mabadiliko, kwa sababu nilihisi kwamba joto la mwili limepanda na nilikuwa sina tena baridi ambayo nilikuwa naiona mwanzo. Bado nikiwa najishangaa nikiwa mbele ya ile nyumba ndogo chakavu ya udongo iliyokuwa imeezekwa kwa nyasi, ghafla mlango ulifunguka na nilipotupia jicho sikuona mtu yoyote aliyekuwa amefungua. Miujiza gani tena hii? Nilizungumza vile huku nikiwa naendelea kuchunguza kwa makini bila kupata majibu. Ghafla nikakiona kiwiliwili kikitokea ndani kikiwa uchi. Kilikuwa hakina kichwa. Kilikuwa kinanionyesha ishara ya kuingia ndani kwa mikono yake. Nikashtuka sana kwa uoga wa kile ambacho nilikuwa nakiona, maana nilikuwa nimezoea kumuona mtu kamili, na ili aweze kufanya vitendo vya kibinadamu basi ilikuwa ni lazima awe na kichwa. Lakini kwa huyo ambaye nilikuwa namuona leo, alikuwa hana kichwa, lakini aliweza kujua kama niko nje na nilikuwa nahitaji kuingia ndani. Nilibaki nikiwa najiuliza huku mawazo yakiwa yanagongana. Moja lilikuwa linaniambia kwamba niende, na wazo jingine lilikuwa likiniambia kwamba nisiende, niendelee tu na safari. Nikiwa bado nimeganda na sijui kitu gani nifanye, ndipo nilipoona kile kiwiliwili kikinipa mgongo na kuanza kurudi ndani kule ambapo kilikuwa kimetokea. Ndipo na mimi nikajikaza na kisha nikaanza kufuata maelekezo. Ngoja niende nione kitakachotokea, nilizungumza vile huku nikiwa napiga hatua moja baada ya nyingine kuelekea ndani. Nilijikaza hadi nilipoufikia ule mlango na kisha nikasita kidogo huku nikiwa nachungulia ndani kama nitaweza kuona chochote, lakini nikashindwa kuona chochote kwa sababu nilikuwa nimekingwa na mlango. Mara nikaanza kupiga hatua kuingia ndani hadi nilipofanikiwa kuingia mwili mzima, na kwa haraka ule mlango ukajibamiza na kunipa mashaka makubwa sana katika moyo wangu. Nikiwa nimeugeukia ule mlango huku nikiwa natafakari kwa nini ulijifunga kwa nguvu kiasi kile, ndipo nilipoisikia ile sauti ya yule bibi aliyekuwa amenipokea pale ikiwa inanisemesha. Vizuri sana mjukuu wangu, na unaonekana kwamba una moyo wa kijasiri sana, alizungumza vile huku akiwa amekaa kwenye kiti chake kilichokuwa juu kidogo. Kilikuwa kina lindo la viwiliwili viwili vilivyokuwa havina vichwa. Kimoja kilikuwa kushoto na kingine kilikuwa kulia. Nilimwangalia yule bibi huku nisipate jibu la kwa nini ameamua niingie katika ile nyumba ambayo nje ilionekana mbaya, lakini ndani ilikuwa inaonekana ni nyumba nzuri sana na kubwa iliyosheheni kila aina ya mapambo ya dhahabu. Haupaswi kuogopa mjukuu wangu, tafadhali nakuomba ukae chini. Alipomaliza kuzungumza vile akanyosha fimbo yake na kitu kimoja cha thamani kilikuja kwa kasi mpaka nyuma yangu na kutulia. Kaa hapo, akanisisitiza kwa kuninyoshia mkono. Niliamua kukaa taratibu huku nikiwa bado na wasiwasi mkubwa sana katika moyo wangu. Mleteni kinywaji apoze koo, aliagiza vile yule bibi, na ghafla nikaona kiwiliwili kimoja kikija nilipokuwa nimekaa mimi. Kilikuwa kimeshika kikombe kikubwa cha dhahabu na kunikabidhi mkononi. Nilipokea kile kikombe huku nikiwa namwangalia yule bibi, na yeye pia akanionyesha kwa ishara ya mkono wake kwamba ninywe.
Nilikinyanyua kile kikombe huku nikiwa nachungulia ili nipate kuona kilikuwa na kinywaji gani ndani yake. Nilipochungulia ndani yake niligundua kwamba kulikuwa na maji ya rangi nyeusi yaliyochanganyikana na majani nisiyokuwa nayajua. Yalikuwa na harufu kali iliyopelekea nirudishe kikombe chini huku nikiwa nimekunja uso. Kunywa, usiogope. Yule bibi akanisihi kwamba ninywe huku akiwa ananikazia jicho lake. Nilinyanyua tena kile kikombe huku nikiwa nimeyafumba macho yangu na kubana pumzi ili nisiweze kuvuta harufu ya kile kinywaji. Nikakifikisha kinywani na kukata fundo moja lililokuwa limepita kinywani huku nikiwa naachia uchungu mdomoni mwangu. Nilishusha kikombe chini huku pia nikiwa nashusha pumzi na kukunja sura yangu. Jitahidi umalize hicho kinywaji kijana. Aliendelea kunisisitiza kwamba ninywe bila kujua yule bibi alikuwa na maana gani. Nilinyanyua tena kile kikombe na safari niliamua kunywa kwa mkupuo hadi nilipomaliza kinywaji chote huku nikiwa nakitupa kile kikombe chini na kuanza kujihisi hali ya kutapika. Nikajikaza kwa kujipiga piga kifuani hadi nilipoanza kujisikia nafuu, lakini hali ya uchungu na ile harufu mbaya viliendelea kunitesa kwa kunikereketa kooni. Vizuri sana, umefanikiwa kijana wangu, alizungumza vile huku akiwa anasimama na kuja pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Ni kitu gani hiki? Nilimuuliza huku nikiwa naendelea kukunja uso wangu. Utaelewa tu baada ya muda mchache ujao, akanijibu huku akiwa ananyanyua fimbo yake na kuielekezea hewani. Mara taratibu tukajiona tuko katika msitu mzito uliotandwa na ukungu, lakini pia kulikuwa na upepo mkali ukiendelea kuyumbisha miti katika msitu ule. Katika maisha kuna mambo mengi sana huwa yanatokea, na bila kujua kuna baadhi ya mambo hutokea leo, lakini matumizi yake yakawa ni kesho. Na kuna mengine yanaweza kukutokea jana na maana yake ukaja kuijua leo. Yule bibi alizungumza huku akiwa anatembea taratibu na mimi nikimfuata nyuma yake. Nilikuwa naendelea kushangaa tu yale mandhari ya ule msitu. Sija kuelewa bibi, unamaanisha kitu gani? Nilimuuliza swali lililomfanya asimame na kunigeukia. Kwa nini mlipoingia kwenye ule msitu wa wazee wa msitu, wenzenu wote waliuawa, lakini mkapona watu wawili peke yenu? Akaniuliza swali hilo huku akiwa ananiangalia usoni. Na kwa kweli sikuwa na jibu lolote la kumjibu zaidi ya kubaki nikiwa namtazama usoni tu. Kwa kweli bibi, mimi hata sielewi. Jibu ni moja tu. Katika ule msitu, wale wazee wa msitu wao wanaochukua watu wa binafsi wanaojali nafsi zao kwanza kuliko nafsi za wenzao. Na kipindi wakikukuta kwamba uko peke yako, basi lazima wakubebe. Faida yako ni kwamba ulikubali kumkumbatia James na kumfariji, na ndipo aliposhindwa kuwaua kwa sababu ulijawa na huruma na kujali nafsi yako na ya wenzako pia. Alizungumza vile ule bibi huku akiwa anaanza kupiga hatua moja moja kusonga mbele. Sasa bibi, nimeanza kukuelewa. Usijali, utanielewa vizuri kabisa kijana, alijibu vile huku akiwa ananiangalia tena usoni na kisha akaendelea. Kile kitendo mlichokifanya kwenye ule msitu haukujua maana yake, bali maana yake umekuja kuijua leo. Sasa basi, jua kwamba kila kitu ulichokifanya baada ya pale kitakuwa na maana na faida kubwa hapo baadaye. Hata hiki unachokifanya sasa hivi pia, amini kwamba kitakuja kuwa na faida baadaye. Naomba uweke akilini jambo hilo. Alizungumza vile na kisha akanyanyua mkono wake hewani na akapotea. Akaniacha peke yangu katikati ya ule msitu nisijue naelekea sehemu gani. Niliangaza kila kona bila mafanikio, na kisha nikasimama tu bila kuongeza wala kupunguza hatua. Nilikuwa naanza kuhisi mabadiliko ndani ya mwili wangu. Ni kitu gani hiki kinataka kunipata? Nikajiuliza huku nikiwa najiangalia na kupiga magoti. Mwili ulianza kujihisi una nguvu za ziada huku nikiwa najihisi mtu wa kitofauti kabisa. Nilikuwa najiona joto kali likinipanda huku ngozi ikianza kubadilika na kuwa ngumu kama chuma. Lakini ghafla yule bibi akarudi na kunishika kichwani. Tulia kijana, muda wa kufanya hayo yote bado haujafika, alizungumza vile na kisha akaniachia. Nilipofumbua macho nikajikuta nimerudi ndani ya ile nyumba, na tena nilikuwa nimekaa katika kiti kile kile cha dhahabu. Kijana, ujasiri wako pamoja na imani yako ndivyo ambavyo vinakuokoa mpaka sasa, na ndio pia vitakavyokuokoa endapo ukiendelea kuwa navyo.
Alizungumza vile huku akiwa ananiangalia kwa makini na kuniruhusu nilale kwenye kitanda kilichokuwa kimepambwa vizuri. Kwa kuwa ilikuwa imeshatimu usiku tayari, nilikuwa sihitaji kuvunga. Ikanibidi tu nilale kwenye kile kitanda huku nikiwa naanza kumwamini yule bibi kwa asilimia zote bila hata kumtilia mashaka. Lakini nilipokamata shuka na kutaka kujifunika, yule bibi akanyanyua fimbo yake na kuninyosha mimi. Pale pale shuka likaenda pembeni. Somo la pili ni kwamba usije kumwamini mtu yoyote katika huu ulimwengu, hata kama ni mimi. Alizungumza vile huku akiwa anayerudisha ile shuka kwangu tena. Sawa, nimekuelewa, nilimjibu vile huku nikiwa najitupia kitandani. Nililala kwa usingizi wa mang'amng'amu huku nikiwa naota ndoto za ajabu ajabu, na ndoto nyingi nilizokuwa naziota ilikuwa ni kuhusu mambo ambayo sijawahi kabisa kukutana nayo. Lakini ndoto ambayo nilikuwa naiota mara kwa mara ilikuwa ni ya kupambana na shetani mwekundu, lakini si mambo ambayo nilikuwa nimeshawahi kupambana mwanzoni. Kila baada ya muda mfupi nilikuwa nashtuka kutokana na zile ndoto za kutisha nilizokuwa naziota, na kila nilipokuwa nakurupuka kutoka usingizini nilikuwa nakutana na ulinzi mkali wa wale watu wasiokuwa na vichwa wakinizunguka kila kona ya kitanda mpaka ilipojira alfajiri ya siku iliyofuata. Asubuhi nilijiandaa kwa safari yangu hadi nilipokuwa nipo. Asubuhi ilipofika nilianza kujiandaa kwa safari yangu mpaka nilipomaliza kujiandaa. Bibi, nakushukuru sana. Nadhani huu ndio muda wa mimi kukuacha, ila naamini kwamba tutakuja kuonana tena mbele ya safari. Nilizungumza vile huku nikiwa nimesimama mbele yake. Usijali kabisa kuhusu hilo, lakini nakuomba kitu kimoja tu mjukuu wangu. Alizungumza vile huku akiwa amesimama vizuri mbele yangu, nami nikawa nimejiandaa kumsikiliza. Naomba uwe makini sana na safari yako, kwa sababu umepewa hii safari kama mtego kwako, na kila ulichokiota kwenye ndoto usiku wa kuamkia leo, jua fika kwamba ndicho kinachokuja kukutokea mbele ya safari yako. Kuwa makini sana na safari. Alimaliza huku akiwa ananipa ishara ya kutoka nje, lakini kabla sijafanya alichokuwa ameniagiza, nikajikuta kwamba niko nje ya ile nyumba. Tena nilikuwa peke yangu, na ile nyumba sikuweza kuiona tena mahali ambapo nilikuwa naiona mwanzo, haikuwepo tena. Nilianza safari yangu kuelekea kwenye kilele cha ule mlima. Nilikuwa makini sana kwa kila kona niliyokuwa napita, bado nikiwa nayatafakari yale maneno ya yule bibi. Ghafla nikahisi kitu kimepita nyuma yangu kwa kasi sana, na nilipogeuka nyuma sikuweza kukiona. Ikanibidi nisimame kwa muda, lakini kukawa shwari, na nilipogeuka kuendelea na safari kikapita tena nyuma yangu kwa kasi ile ile. Nikajikuta napatwa na hofu. Hata sijui ni kitu gani kinataka kunitokea, nikajiuliza kichwani huku nikiwa nasimama kwa mara nyingine tena. Kabla sijafanya chochote, ghafla mandhari yakaanza kubadilika na ukatokea mji mkubwa wenye watu wengi na majengo mazuri mazuri ya dhahabu, na watu walikuwa wako busy na pilika pilika zao za kila siku. Nikiwa bado naendelea kushangaa shangaa mabadiliko yale, ghafla wakaja askari katika mji ule na kuniweka chini ya ulinzi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.